Aliagiza wali samaki. Nimeshazoea kuwahudumia watu wa kawaida tu, lakini kwa Mheshimiwa Rais, mtu mkubwa, mtu anayeongoza nchi yetu, kwa kweli hilo ni jambo ambalo nilifurahia sana siku hiyo. Niliposikia kwamba Mheshimiwa Rais amekuja hapa, nilijisikia vizuri sana, pia nilifurahi. Maana ni kwa mara ya kwanza katika hoteli yetu alikuja. Alipokuja tukatoka, kwa kuwa mimi ndo shefa, mpishi mkuu hapa. Kwa niliposikia Mheshimiwa Rais amekuja, kwa hiyo nilitoka nje kuja kumpokea. Nikafurahi sana, nikamkaribisha, akawa amekaa, akaomba huduma, tukampatia huduma yetu. Hivyo tulikuwa tumeshaandaa vyakula, kwa kwamba chakula tukampatia kama wali, samaki, kwapo na kuku, kwa hiyo tukamhudumia. Kwa hiyo tulifurahi sana kumuona Mheshimiwa Rais katika hoteli yetu. Kulingana na ubia tuliokuwa nao, kwa hiyo sikuweza kuongea chochote kwa Mheshimiwa Rais. Ndio.
Uwe na imani.
Alifurahi, akashukuru. Baadaye akawaita watu mbalimbali, majirani wa kwenye hizo hoteli na wengineo. Akaagiza kreti la soda. Kwa hiyo kila mmoja akawa amepewa soda moja moja. Watu walifurahi sana. Nikauliza kwamba hapa umetoa risiti? Akamjibu ndio. Basi akafurahi, akasema basi naombeni hiyo risiti. Tukampatia, baadaye akaagiza kreti la soda na baadaye tukahudumia watu wengine soda.